Mwanaume yule anakubali kushindwa, na ukikubali kushindwa ndio unaenda kukaa unaangalia wapi nilipokosea. Ukishaanza sababu nyingi, uchovu na nini, hiyo inakuwa sio sahihi. Nakubali kama tulikuwa na upungufu na hao wachezaji nakwambia, ila mimi nawapatia rendezvous kwenye ligi, tutakutana tena. Kwa sasa sitasema, ningesema eneo la wabeki, lakini wabeki wenyewe ndio walikuwa wanaumwa. Naamini kipindi kitafika cha kucheza mataifa watakuwa wamesharudi, na ndio maana tunakwenda kutumika. Naamini huenda hata ligi ikianza labda wanaweza kuwa wamesharudi. Juu tuna wiki nzima, wiki nzima wakiendelea wanapata dawa wanakuwa walisharudi. Vile muda wa kimataifa kuna muda mrefu sana, hata draw yenyewe haijafanywa na CAF. Kwa hiyo muda itatusaidia ligi, tutaanza ligi na ndio kikosi tutajitahidi kukikamilisha kwa kutafuta hiyo muungano.
Kwanza hii ni dalili njema, wanasema Waswahili dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri wa msimu. Kwa hiyo tuambie tu washabiki na wapenzi wetu kwamba wakae mkao wa tayari tayari. Timu wameiona, tumesajili vizuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mwaka huu tunakwenda kufanya tena mazuri na mazuri zaidi. Lakini kama wanavyojua kwamba tunakwenda kwenye klabu bingwa. Kwa hivyo tunajitahidi na kuhakikisha kwamba klabu yetu na wachezaji wetu tunawaandaa kwa uadilifu na umakini mkubwa ili tusifanye makosa na kurudia makosa yaliyotokea huko nyuma.
Labda target ya klabu bingwa Afrika ni ipi kwa upande wa Simba Sports Club?
Nafikiri mwenyekiti wa bodi alishasema first stage ni group stage. After that tutaona nini cha kufanya baada hapo, baada ya kuangalia na kutathmini hali halisi.